Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Jitihada za kuondoa ujinga. Tumepata uhuru, nchi yetu ilikuwa na shule chache sana. Mimi ninakotoka, ambayo ilikuwa chief nzima, tulikuwa na shule moja ya msingi. Sasa hivi nadhani tunazo zaidi ya 100 ya primary. Kwa hiyo elimu ya primary ilipanuliwa sana wakati huo, lakini haikuwa tu elimu ya primary hiyo formal, tukaingiza na elimu ya watu wazima.
Lazima ya
Ikafika mahali in the 70s or 80s, ilikuwa nadhani tunakaribia 80-90% ya literacy. Elimu ya secondary na ilipanuliwa. Mimi naingia secondary Bwiru. Bwiru ilikuwa ndio shule ya secondary pekee ya serikali katika mikoa 6 ya kanda ya Ziwa. Yaani ukichukua Kagera, Geita, Shinyanga, Mwanza, Simiyu, Mara, shule ya secondary ilikuwa moja. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana kwamba sasa hivi tuna secondary kila kata.
ndio kila kata
Hatukuwa na chuo kikuu. Wameanzisha chuo kikuu miezi miwili kabla ya uhuru wao, college ikiwa ni sehemu ya University of London, ikiwa na wanafunzi 11, 13 mwaka 61. Alianza kujenga. By the time anaondoka, tulikuwa na vyuo vikuu vingapi? Tulikuwa na Dar es Salaam, tulikuwa na Ardhi, tulikuwa na Muhimbili, tulikuwa na SUA. Lakini mpaka sasa tuna vyuo vikuu sijui zaidi ya 30. Kwa hiyo unaona kwenye kupambana na ujinga tumepiga hatua.
ya ujinga ya.
Bado tunayo matatizo makubwa, bado kuna mahitaji ya kuexpand, lakini sasa hivi nadhani tatizo kubwa tulilonalo ni kuboresha elimu.
Labda kwa hilo linalozungumza la mtu wa kawaida, pengine na hali ya usalama kwa viongozi, ndio maana sasa hali ya usalama kwamba kipindi cha Mwalimu hali ilikuwa ni nzuri, sasa hivi pengine hatari kwa viongozi labda zimeongezeka, ndio maana wamekuwa mbali kidogo na wananchi.
Hali
Maana sasa hivi viongozi wengi sana wamepewa ulinzi tofauti na ilivyokuwa kwa Mwalimu. Wengi sana tofauti na kwa Mwalimu.
sawa, dunia ilivyobadilika,
Yeah.
hali nayo inabadilika, inahitaji uongozi, inahitaji ulinzi, lakini wakati mwingine ulinzi unakuwa mkubwa kiasi kwamba unatenga uongozi na wananchi. Tenga uongozi na wananchi. Inafika Mwalimu alikuwa akipita mahali, of course wakati ule hata magari hayakuwa mengi sana, kwa hiyo unaweza kusema hivyo, lakini ilikuwa hakuna bughudha kwa wananchi. Lakini siku hizi ulinzi ule pamoja na kuwa muhimu umefika mahali kwamba katika shughuli fulani fulani hasa za kijamii, acha za kiserikali, za kijamii, kuna watu wanaacha kwenda kwenye shughuli zile kwa sababu wanasema wanasumbuliwa na usalama kama kuna kiongozi anakuja pale. Kwa hiyo kuleta ulinzi ule inafanya kwa upande mmoja kuwatenga viongozi na wananchi.
Natenga
Umuhimu wa ulinzi upo, lakini isije kapita kiasi.
Yes.
Subscribe MCL Digital.